Leo nimeamua kuja hapa Kiabakari ili kuja kusalimiana na wananchi wa Kiabakari. Kwanza, mradi wa maji ambao wataalamu wa maji nimefuatana nao hapa na nilikuwa nikizungumza nao na kukagua mradi wa maji wa Mgango Kiabakari wenye thamani ya shilingi bilioni 70, na tumekubaliana ifikapo tarehe 10 ya mwezi Machi maji yaanze kutoka hapa Kiabakari. Tarehe 15 ya mwezi wa tatu maji pale Butiama yatatoka. Wilaya ya Butiama, serikali imeleta fedha zaidi ya shilingi bilioni 102 kwa ajili ya kujenga chuo kikuu cha kilimo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Na kutoka hapa kwenda pale kinapojengwa chuo ni umbali mfupi sana. Ni matarajio yetu kwamba wananchi wa Kiabakari, wananchi wa Butiama watapata fursa ya kwenda kujiunga na chuo kikuu. Kwa vijana wetu ambao wamemaliza kidato cha sita, waliomaliza certificate kwenye vyuo mbalimbali. Chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere kitakapokamilika kitachukua wanafunzi zaidi ya 5,000. Wanafunzi hao wanahitaji kula, wanafunzi hao wanahitaji stationery, wanafunzi hao pale chuoni kutakuwa na mabweni yenye uwezo wa kubeba wanafunzi wangapi DC? Wanafunzi 800. Kwa hiyo wanafunzi 5,000 ukiondoa wanafunzi 800, maana yake zaidi ya wanafunzi 4,000 hawatakuwa na mahala pa kulala. Wananchi wa Kiabakari wenye uwezo wa kujenga nyumba, wa kujenga hosteli karibu karibu na kile chuo, sasa ni wakati wenu kuchangamkia fursa ili tusiwe wasindikizaji wa fursa, badala yake tuwe watu ambao tutanufaika na fursa ya uwepo wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Lakini pia mkuu wa wilaya ameeleza, na mimi naomba nirudie kuhusiana na VETA. Tulikwenda pale Bisarie, chuo ni kizuri sana, chuo kinahitaji hata wanafunzi wa darasa la 7. Sasa changamkieni fursa, kijana wa form 4, kijana wa darasa la 7 aende, gharama ni nafuu, anaweza akapata fursa ya kuingia pale. Lakini pia hapa wilaya ya Butiama ni miongoni mwa wilaya ambazo zinazungukwa na ziwa Victoria. Uongo kweli? Juzi tulikuwa pale Mwanza, Mheshimiwa Rais akikabidhi boti na vizimba kwa ajili ya wavuvi. Sasa nataka niwakumbushe wananchi wa Butiama, asilimia 36 ya mkoa wa Mara umezungukwa na ziwa Victoria. Asilimia 36 ya mkoa wa Mara umezungukwa na hifadhi ya Serengeti. Kwa hiyo asilimia 72 ya mkoa wa Mara ni hifadhi ya Serengeti na ziwa Victoria. Kwa hiyo asilimia 28 tu iliyobaki ndiyo wanaishi binadamu 2,389,000. Lakini ndani yake kuna mifugo takribani 2,500,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ardhi ya mkoa wa Mara ni ndogo sana, ni asilimia 28 ya mkoa wa Mara. Kwa hiyo ni lazima tuelekeze macho yetu, nguvu zetu kwenye uchumi wa ziwa Victoria. Sasa nimekuja kuwaambia vijana wa hapa Kiabakari, nimekuja kuwaambia watu wazima wa hapa Kiabakari, wale ambao wana nia ya kukopa, Benki ya Kilimo iko na inakopesha mikopo kwa ajili ya wavuvi wanaozunguka ziwa Victoria na wilaya ya Butiama, wavuvi hao wapo. Kwa hiyo wale ambao wana nia ya kutumia ziwa kwa ajili ya ufugaji wa samaki wa vizimba, serikali sasa ndiko tunakoelekeza akili yetu. Mwisho niseme tuendelee kumpa sapoti mbunge wetu Mheshimiwa Jumanne Sajini, lakini pia tuendelee kushirikiana na diwani wetu. Maendeleo hayawezi kuja kama hakuna ushirikiano. Kwa hiyo nimpongeze sana mbunge wetu Jumanne Sajini kwa kutusaidia pia kupiga debe serikalini hadi fedha ya kujenga chuo pale imeweza kufika. Kwa hiyo vijana, Wakina mama, wazee, endeleeni kushirikiana na serikali ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.